Karibu tena katika siku nyingine njema na ya kipekee ambayo tunakwenda kujifunza kutoka katika UtenziwaUhakika, kitabu kinachoandikwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome. Na leo ni siku ya Jumanne tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2018, na tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka mtumishi wa Mungu unaosema urithi wa ustawi. Urithi wa ustawi. Wow. Andiko la ufunguzi ni kitabu cha Zaburi sura ya 35 mstari wa 27 ambayo inasema, atukuzwe Baba apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema kila Mkristo ana haki ya kuwa mwenye furaha, mwenye kustawi, mwenye afya na akili tulivu. Haleluya. Hebu angalia mtazamo. Kila Mkristo anayo haki. Kwa hiyo sema ugonjwa nilionao Mungu amenipa ili unyenyekevu. Hapana. Sio kweli. Pia anasema kusoma katika waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, Mtume Yohana hufunua ufahamu wa Roho akisema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Unaona mtazamo wa Mungu kwamba kuwa na afya njema na mafanikio katika maisha ni mtazamo wa Mungu. Ni kitu ambacho Mungu anataka uwe nacho kila siku. Mtume anasema hauna haja ya kusali na kuomba Mungu akufanikishe. Oh, unamwambia Mungu, oh nibariki, oh Mungu niguse, oh bariki hichi. Mkristo si maskini anayejaribu kuwa tajiri, bali ni tajiri akigundua utajiri wake usiokwisha na urithi katika Kristo. Kama umempokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ulizaliwa tajiri tayari. Unachopaswa kufanya sasa hivi ni kuanza kugundua ule utajiri ulionao kupitia neno la Mungu. Na ukishagundua unaishi katika ukweli. Haleluya. Pia anasema ustawi wa kifedha ni haki yako uliopewa na Mungu, kwa maana u mzao wa Ibrahimu. Hey. Biblia inasema Ibrahimu alibarikiwa katika vitu vyote vyote. Hapo soma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa kwanza unaweza kuona hiyo. Alikuwa tajiri katika mifugo, katika fedha, shaba, katika dhahabu. Soma hiyo pia katika Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2. Haleluya. Na kama Ibrahimu umebarikiwa na kutajirishwa katika vitu vyote kwa utele au kwa wingi. Oh, haleluya. Soma Galatia sura ya 3 mstari wa 29 inasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu, warithi sawa sawa na ahadi. Oh, haleluya. Sema u mrithi wa Mungu na mrithi pamoja na Kristo. Yaani ukisoma hii ukaielewa, huwezi kusema oh, unajua mimi kwetu maisha ni magumu, kuna mikosi, kuna balaa, kuna nuksi, hamna aliyefanikiwa. Hapana. Kama umempokea Kristo, Biblia inasema we u mrithi wa Mungu, mrithi pamoja na Kristo. Nini maana hii? Tuendelee chini. Mchungaji anasema kuwa mrithi pamoja na Kristo maana yake mali na utajiri wake wote ni vya kwako, kama vile vile vilivyo vya kwake. Ina maana mali yake ni mali yako na mali yako ni ya kwake. Sababu si unarithi pamoja naye, unamiliki kila anachomiliki. Mchungaji anasema hivyo. Anasema unajua nini? Anamiliki dunia yote ikihusisha na mawe yake yote ya thamani au madini au vitu vyote vya thamani na rasilimali zake zote. Ni mito, bahari, ni mabonde, ni utalii, ni teknolojia, chochote. Anamiliki dunia nzima. Na wewe ni mrithi pamoja naye. Pia anasema hivyo dunia yote pamoja na utajiri wake wote ni vya kwako. Unaweza thubutu kufikiri na kuishi na ufahamu huu.
Kwa hiyo ni swali ambalo unatakiwa ulijibu. Je, hii ni kubwa sana kuliko theolojia yako au kuliko mapokeo uliokuwa nayo au liturujia ambayo unajua? Je, utaamini neno la Mungu? Mchungaji anasema unaweza thubutu kufikiri na kuishi na ufahamu huu. Kwa hiyo ni uchaguzi. Mafanikio ni uchaguzi, sio bahati. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, Paulo alielewa hili akiwa amejifunza maandiko, akahitimisha kuwa vitu vyote ni vya kwenu. Wow. Hakuwa na haja ya kusumbukia chochote maishani. Kila kitu unachokihitaji umepatiwa tayari. Hivyo hakuna haja ya kuomba chochote. Hey. Naamini hapo wengine wataguna na kuwaza, inawezekana ikawa kweli? Inawezekana. Sababu kama vitu vyote umepewa, unaja kumwambia Mungu, oh, naomba hichi, naomba kile. Mwambie Baba, asante. Sababu nimepokea uwezo na ufahamu na akili bora ya kugundua utajiri wangu katika neno. Na natembea katika utajiri leo, katika kazi, biashara, maisha. Haleluya. Na kutokea pale fahamu zako zinafunguka. Kusoma katika waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 3 inasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Ya maana kila kitu kinachopasa uzima na utauwa umepewa kupitia maarifa. Amesema kwa kumjua yeye aliyetuita. Kwa Mungu ametuita sisi katika utukufu na kwa ajili ya wema wake mwenyewe. Lakini kupitia maarifa ndio tunagundua kila kitu tunachohitaji kwa ajili ya uzima na utauwa tumepewa. Ni mtazamo, ni fikra tofauti, ni wazo la Mungu. Ndivyo ambavyo Mungu anatuona na anataka sisi tujione katika tafsira ile ile anatuona. Sasa huu ni mwito wako. Siku ulipokuwa Mkristo, ulikubali mwito huo, ulikumbatia urithi wa baraka na kuyatia muhuri maisha ya ustawi, ya mafanikio na ushindi upitao kawaida. Kwa hiyo tayari hili jambo lilitokea siku ile ambayo ulimkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lakini ni uchaguzi wako sasa, baada ya kugundua na kusikia na kwenda kutafuta mwenyewe katika maandishi au maandiko ya neno la Mungu, na ukagundua ni hivyo, kuanza kuishi sawa sana hivyo. Biblia inasema wanangu wanaangamia kukosa nini? Maarifa. Sio kuomba, sio kufunga, sio imani. Kama una maarifa sahihi ya neno la Mungu, haijalishi utaomba asubuhi mpaka jioni au utafunga siku ngapi, hautatembea katika uhalisi wa kile ambacho Bwana anataka utembee, kwa sababu huna maarifa ya neno lake. Hebu tufanye sala hii nzuri kabisa inayoambatana na somo la leo ambalo ni urithi wa ustawi. Sema, Baba mbarikiwa, ni mahali pazuri namna gani nilipo napo katika Kristo, na nina furaha kuu kiasi gani, na ni furaha kuu kiasi gani kujaza moyo wangu kujua kuwa umenibariki kwa kila ninachokihitaji kwa maisha ya utauwa wangu. Ni urithi wa baraka, maisha ya kuongezeka kuliko kawaida, ya ustawi na utukufu katika Kristo Yesu. Ninakushukuru kwa neema yako itendayo kazi ndani yangu kuwabariki na kuwainua wengine. Katika jina la Yesu, amina. Haleluya. Hebu sikia hii sala. Afu ikawa ndo sala yako, unakiri kila siku namna ambavyo unaomba kuhusiana na maisha yako, kazi, ndugu, jamaa na marafiki. Ukiwa na mtazamo kwamba urithi wa ustawi ni haki yako, ni mali yako, ndio maisha unayoishi. Jifunze zaidi katika waraka wa pili wa Korinto sura 8 mstari wa 9. Kama unaweza kusoma Biblia ya Kiingereza, unayo tafsiri ya Amplified, soma huo mstari. Utapata katika mantiki ya tofauti sana. Pia waraka wa Efeso sura ya 1 mstari wa 3 na Zaburi ya 16 mstari wa 6. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu katika UtenziwaUhakika. Amen.